Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we're going into our topic on predestination.
Rafiki, tunaendelea na mada yetu ya hatima,
What God has ordained for us before the foundation of the world.
kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yetu kabla ya misingi ya dunia hii.
I want us to open our Bible to the book of Jeremiah. Jeremiah.
Nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Yeremia,
Because somebody says to me, oh, you're just speaking, Apostle, we don't see scriptures, so let me give you the scripture.
kwa sababu kuna mtu anasema unaongea tu, mimi nataka nione maandiko.
Okay, Jeremiah chapter 29 and verse 11.
Yeremia 9:11.
He said, for I know the thoughts that I think towards you, says the Lord.
Biblia inasema,
Jeremiah 29 verse 11. Okay, it says, for I know the thoughts that I think towards you, declares the Lord.
Yeremia 29:11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana,
And thoughts of peace and not of evil,
ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya,
to give you an expected end.
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Now, in the other version of the Bible,
Sasa katika tafsiri nyingine ya Biblia inasema,
it says here, for I know the plans I have for you.
maana ninajua mipango nilionayo kwa ajili yenu.
It's not just thoughts.
Sio mawazo tu, anasema mipango.
Now it says plans. Plans for welfare and not of evil.
Mipango ya amani wala sio ya ubaya.
In other scriptures, plans for prosperity and not for disaster.
Katika tafsiri nyingine nasema ni mipango kwa ajili ya mafanikio, sio kwa ajili ya mabaya.
To give you a future and a hope.
Kuwapa tumaini na hatima nzuri.
So this is what he says.
Ndivyo anavyosema.
That means God has already planned a plan for us.
Manake Mungu amekwisha kuandaa mipango kwa ajili yetu.
It's plans of thoughts of peace
Ni mipango ya mawazo ya amani,
or thoughts of prosperity or thoughts of good health,
mawazo ya mafanikio, mawazo ya afya njema,
and not of disaster or not of evil, but to give you a future and of hope, or to have an expected end.
wala sio ya machafuko, wala sio ya mabaya, ila kukupa hatma na tumaini, au kuwa na tumaini jema.
This is what God has planned.
Ndicho ambacho Mungu amepanga.
Now, if you read verse 12, it says,
Mstari wa 12 anasema,
then you shall call upon me.
nanyi mtaniita,
Then you shall go and pray unto me,
mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
and I will hearken unto you. Now, remember this.
Kumbuka hili,
Because it's preordained or predestined,
kwa sababu tayari alikwisha kuandaa.
God has already written it out for you.
Mungu alikwisha andaa kwa ajili yako mipango ya amani, mipango ya mafanikio, sio ya mabaya, sio ya machafuko, kukupa hatima.
Plans of peace, plans of prosperity, not of evil, not of disaster, to give you a future. Most of us don't even know where is our future going to lie.
Wengi wetu hatujui hata huko mbele tunakwenda kuwaje, lakini anasema tayari amekwisha kuandaa hatima zetu.
But he says, he's already prepared our future. Now, if you know that he's prepared your future, then he says here, after you know that God has planned a future for you, then shall you call upon me, and you shall go and pray unto me, and I will hearken unto you.
Sasa kama unajua ameandaa hatima yako, anasema hapa, mkishajua kwamba Mungu amekuandalia hatima, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Verse 13.
Mstari wa 13,
And you shall seek me and find me,
nanyi mtanitafuta na kuniona,
when you shall search for me with all your heart.
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Are we together?
Tuko pamoja.
I'm talking to my friends, my brother and my sister that's watching this program.
Ninaongea kwa ndugu yangu, dada, kaka ambaye unaangalia.
Wherever you may be in the world, I am talking to you so that you may understand that God has already preordained a plan for you.
Popote utakapokuwa katika dunia, ninaongea nawe ili uweze kuelewa ya kwamba Mungu tayari amekwisha kuandaa mipango kwa ajili yako.
God has already prepared prosperity for you.
Mungu ameshaandaa mafanikio kwa ajili yako.
God has already prepared a peace over your life and your family.
Mungu ameandaa amani kwa ajili ya maisha yako, sio machafuko.
No disaster. Are we together? No evil.
Tuko pamoja. Sio ubaya,
But to give you a hope and future.
ila kukupa wewe tumaini na hatima.
Now, when you know this, that gives you the right to seek.
Unapojua, basi Mungu anakupa haki sasa ya kumtafuta.
That's when you are allowed to pray.
Ndipo utakaporuhusiwa kuomba.
Not just pray because you have to pray.
Sio kuomba tu kwa sababu unataka kuomba.
You know, we are in a wrong boat.
Tupo katika mashua tofauti.
We think we are praying, we think we are getting answers from God. No.
Tunadhani ya kwamba tunaomba na tunapata majibu kwa Mungu. Hapana.
Satan is not going to allow you to know the plans of God.
Shetani hata kuruhusu ujue mipango ya Mungu.
So he'll make you become religious.
Kwa hiyo atakufanya uwe mtu wa dini.
And so whatever you do, the rituals of the churches or the mosque or the temples,
Na chochote utakachofanya, matambiko ya kanisa, msikiti au chochote kile, chochote,
whatever it is, you think you are praying to the Almighty God.
wewe utadhani kwamba unamuomba Mungu.
No.
Hapana.
We are playing games of prayer.
Tunacheza mchezo katika maombi.
Because when you decide to pray,
Kwa sababu unapoamua kuomba ni pale unapojua
it's when you know that there's a plan of God over your life.
ya kwamba kuna mpango wa Mungu katika maisha yako.
And you're not going to pray your prayers, but you're going to pray His plan.
Hutaomba maombi yako, ila utaomba mipango ya Mungu.
Because now you know what God has said about you.
Kwa sababu sasa unajua kile ambacho Mungu amesema kwa ajili yako.
You're going to pray exactly what He has said.
Utaomba hakika kile ambacho amesema.
Now, we talked to you yesterday about Matthew 6 and verse 9 and 10.
Jana tulikwambia kuhusiana na kitabu cha Mathayo,
Matthew 6 verse 9 and 10.
Mathayo 6 mstari wa 9 na wa 10.
Okay, we're going to read it again.
Hebu tuisome tena.
And we will see some good revelations here.
Mathayo 6.
9 and 10.
Mathayo 6 mstari wa 9 na wa 10.
This is the Lord's Prayer.
Hii ni sala ya Mungu.
After this manner, therefore, pray ye.
Anasema, basi ninyi salini hivi:
Our Father which art in heaven, hallowed be thy name.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
I said to you yesterday, we need to know that we have one Father.
Jana nimekwambia inabidi tujue kwamba tuna baba mmoja.
Now, people say, oh, we cannot call everybody Father.
Watu wanasema hatuwezi kumuita kila mtu baba.
Hear me.
Nisikilize.
In the natural, just for respect's sake,
Katika hali halisi, kwa ajili
respect sake,
ya heshima,
we respect elders and we call them fathers.
tunawaheshimu wazee, tunawaita baba.
Are we together?
Mmenielewa?
But in the spiritual world, there's only one Father.
Lakini katika ulimwengu wa roho kuna baba mmoja tu.
We are all born from Him and of Him.
Wote tunazaliwa na yeye.
In the natural, we are born of our parents.
Katika hali ya kawaida tunazaliwa kutoka kwa wazazi wetu.
So that father in your home is your natural father.
Kwa hiyo huyo baba uliye naye ndani ya nyumbani kwenu ni baba yako wa kawaida.
Even though he can be a priest or he can be, it's natural, it's not the spiritual one.
Hata kama utakuwa kuhani au nani, lakini bado ni hali ya kawaida.
That person is a natural father.
Huyo bado anaendelea kuwa baba yako wa kawaida.
But in the spiritual world, we have only one Father.
Ila katika ulimwengu wa roho tuna baba mmoja tu.
That is why I said, our Father who art in heaven.
Ndio maana inasema baba yetu uliye mbinguni.
This Father is not on earth.
Huyu baba hayuko hapa duniani.
This Father cannot be seen by the natural mind.
Huyu baba hawezi kuonekana kwa hali ya kawaida.
He is our spiritual Father.
Yeye ni baba yetu wa kiroho.
Now, forgive me.
Nisamehe.
We have messed up this whole thing about this is my spiritual father and this is my spiritual mother.
Sasa tumeharibu huu mtazamo wa kusema huyu ni baba wa kiroho, huyu ni mama wa kiroho.
Because we are still in this world, we still respect those who are priests and apostles and bishops.
Kwa sababu tupo katika dunia hii,
We call them fathers.
bado tunawaheshimu hawa watu ambao ni makuhani na mitume na wachungaji ambao tunawaita baba.
It's okay.
Ni sawa.
But when you go to pray,
Ila uendapo katika maombi,
you're not going to an apostle to pray.
hutaenda kwa mtume kuomba,
You're not going to a priest to pray.
hutaenda kwa kuhani kuomba,
You're not going to an archbishop to pray.
hutaenda kwa askofu mkuu kuomba.
You are praying yourself.
Unaomba mwenyewe.
So that apostle,
Kwa hiyo huyo mtume, huyo nabii,
that prophet, he has to go to this father, one father.
na yeye pia inabidi aende kwa huyu baba.
Are we together?
Mmenielewa?
We have hyped it that he's my spiritual father and made him so bigger than God.
Tumeiweka hivyo kwamba huyu ni babangu wa kiroho na tumeifanya iwe kitu kikubwa.
And we respect him more even than our own natural father.
Na tunakuta kwamba huyu mtu tunamheshimu kuliko hata baba yako wa kawaida.
I agree.
Mimi nakubali
There is a degree of Honor.
Kuna kiwango cha heshima.
But when we go to pray, you are praying to one Father.
Lakini unapokwenda kuomba, unakwenda kuomba kwa Baba mmoja tu.
The Father that hears our prayers.
Baba anayesikia maombi yetu.
The Father that has plans for every one of us individually.
Baba ambaye ana mipango ya kila mtu.
So he said, when we pray, we say, Our Father who art in heaven.
Kwa hiyo tunapoomba tunasema Baba yetu uliye mbinguni.
So you got to go into the spiritual world to get into heaven.
Kwa hiyo inabidi uende katika ulimwengu wa roho kule mbinguni.
I wish I could have more time and tell you.
Natamani ingekuwa na muda mrefu sana kukwambia
Why did God allow the first church?
kwamba ni kwa nini Mungu aliruhusu kanisa la kwanza.
Remember, the church was born on the day of Pentecost.
Kumbuka ya kwamba kanisa lilizaliwa siku ya Pentekoste.
Why did God give the first church the ability to speak in other tongues?
Kwa nini Mungu aliruhusu kanisa la kwanza linene kwa lugha?
Why did Paul say you got to pray in tongues?
Kwa nini Paulo alisema inabidi mnene kwa lugha?
Why did Paul say I pray more than anyone else in tongues?
Kwa nini Paulo akasema mimi ninanena kwa lugha kuliko nyie wote?
Because we do not know how to pray.
Kwa sababu hatujui namna ya kuomba.
So God gives us His Holy Spirit.
Kwa hiyo Mungu anatupa Roho wake Mtakatifu.
Remember, the Holy Spirit is our helper.
Kumbuka ya kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu.
He is our advocate.
Yeye ndiyo wakili wetu.
We do not pray.
Hatujui namna ya kuomba.
Yes, we can pray the Father's prayer, but we really don't know how to pray.
Ndio tunaweza tukaomba sala ya Bwana, lakini ukweli ni kwamba hatujui namna ya kuomba.
So we've been given a helper.
Kwa hiyo tumepewa msaidizi.
We've been told that we should pray in the Spirit.
Tumeambiwa inabidi tunene kwa lugha,
We have to pray in the Spirit.
kwamba inabidi tunene katika roho.
Now, when we are in the Spirit,
Sasa tunapoomba katika roho, Ibilisi hawezi kutusikia.
the devil cannot hear us. The prayer we pray in the spiritual world, through and by the power of the Holy Spirit, goes straight to the heart of the Father.
Maombi tunayoyaomba tukiwa rohoni kupitia nguvu za Roho Mtakatifu yanakwenda moja kwa moja katika moyo wa Baba.
Now, Christians today who pray in the Spirit just pray because they are used to that prayer life of praying in tongues.
Sasa Wakristo wa leo wanaoomba kwa lugha kwa sababu wamezoea tu kunena kwa lugha,
But when you pray, remember I said to you, your heart should be right.
ila unapoomba, kumbuka nilikwambia moyo wako lazima uwe safi,
You have the right garments.
lazima uwe na vazi safi,
You need to be pure and holy.
inabidi uwe mtakatifu na msafi, inabidi ujue namna ya kusamehe.
You need to know how to forgive. Now look at this, he says here.
Angalia anavyosema hapa, mstari wa 14,
Verse 14. Matthew 6 verse 14.
mstari wa 14, Mathayo 6:14.
For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
But if you forgive not men their trespasses,
Bali msipowasamehe watu makosa yao,
neither will your Father forgive you your trespasses.
wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Please understand this.
Tafadhali elewa hili.
Satan has hit the church so bad that today pastors, bishops, apostles, prophets, they don't talk to one another.
Shetani amelipiga kanisa vibaya sana, ya kwamba leo hii mitume, manabii na wachungaji hawaongei.
And so I asked myself, oh, somebody's gone to pray on the mountain.
Kwa hiyo unakuta mtu anasema fulani ameenda kuomba mlimani,
And so and so has gone and pray and 40 days fast.
fulani na fulani wameenda kufanya maombi ya siku 40 na kufunga.
But this person was gone to the mountain, and this person has gone on 40 day fast.
Huyu mtu anaenda mlimani, huyu anakwenda katika kufunga siku 40, lakini hawa watu hawaongei.
They don't talk to one another. And they are approaching the Heavenly Father.
Alafu wote wanasema wanakwenda kumfuata Baba wa mbinguni, Baba huyo huyo mmoja.
One Father. This one is saying, God, I come against this so-and-so person and I bind him.
Huyu anasema Baba, ninakuja kinyume na huyu mtu, ninamfunga,
Whatever he's doing, he should fail.
chochote anachofanya ashindwe.
Think of this.
Fikiria,
To one Father.
Baba huyo huyo mmoja.
And we bind and we break and we curse and we do everything.
Sasa tunafunga, tunavunja, tunaharibu, hakuna kinachofanyika.
Nothing works. And God is looking.
Mungu anaangalia tu.
Do you think that God is going to hear our prayer?
Je, unadhani Mungu atasikia maombi yetu?
No.
Hapana.
We have to learn to change.
Inabidi tujifunze kubadilika.
Let's not deceive ourselves, thinking, oh, we are praying.
Tusijidanganye. Tunasema kwamba tunaomba, hatuombi.
We are not. God does not listen.
Mungu hasikii.
When we have aught against one another,
Tunapokuwa tuna visa wenyewe kwa wenyewe, Mungu hasikilizi kabisa maombi yetu.
He never listens to us. Please, Today I am asking you again.
Tafadhali, leo ninakuuliza tena.
Remember, there are plans that God ordained for you.
Kumbuka, kuna mipango ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako
They are so rich, they are so glorious.
ambayo ni ya kitajiri, ya kitukufu,
Prosperity is in that plan.
mafanikio yakiwepo ndani,
Future is in the plan.
hatima iko katika mipango hiyo.
For you to do the work until the end, to finish your work.
Wewe kumaliza kazi yako hadi mwisho ipo katika mipango,
It's in the plan. But if you don't understand it, you will not be able to pray.
ila kama huelewi hutaweza kuomba.
But the moment you understand that there is a plan for you,
Ila mara tu utakapoelewa kwamba kuna mipango kwa ajili yako,
that is when it gives you even the right to pray.
hapo ndipo inakupa haki ya kuomba.
Hello?
Halo?
How many of you think you have the right to pray?
Je, ni wangapi mnadhani ya kwamba mna haki ya kuomba?
I'm telling you, how many of you?
Nakuuliza, wangapi?
And what are you praying?
Je, unaomba nini?
He said, Our Father who art in heaven,
Unasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth,
ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani
exactly as it is in heaven.
kama ilivyo huko mbinguni.
Are you praying that prayer?
Je, unaomba hayo maombi au unaomba nini?
Or what prayer are you praying? If you pray that prayer, it's because you see what is written in heaven already.
Kama umeomba maombi hayo, ni kwa sababu umekwisha kuona kile kilichoandikwa mbinguni.
If you know in heaven that that brother and that brother is my brother,
Kama unajua kule mbinguni huyu na huyu ni ndugu yako, nitasamehe.
I will forgive. I will ask God, give me the grace to forgive.
Nitaomba Mungu anipe neema ya kusamehe.
But I just go and just pray.
Lakini mimi ninakwenda tu na kuomba,
And I say, God, give me your spiritual gifts.
alafu ninasema nipe zawadi au karama za rohoni.
The good thing of it, God,
Uzuri wa Mungu wetu, yeye ni mtoaji.
He is a giver. He taught us in the Bible about the prodigal son.
Alitufundisha katika Biblia kuhusu mwana mpotevu.
The prodigal son wanted the right to perform miracles,
Mwana mpotevu alitaka haki ya kufanya miujiza, kujulikana, kujionyesha.
to be known, to show off. And so he took his right.
Kwa hiyo alichofanya ni kuchukua haki yake, akaenda zake.
And he went his way and did all his performance
Huko akaenda kufanya hayo aliyotaka kuyafanya, alafu akaharibu maisha yake.
and messed up his life. And then he sits down and thought, what I did was wrong.
Alafu akakaa chini, akafikiria, akasema nilichofanya sio sawa, hebu acha nirejee nyumba.
Let me go back. I want you to understand this.
Ninataka uelewe, tafadhali tusamehe,
Please forgive us. Forgive me as a father.
nisamehe mimi kama baba.
Imagine now, he goes back home and his elder brother is angry.
Hebu fikiria sasa, anarudi nyumbani, alafu kaka yake ana hasira naye.
Why I've been here with you all these years with you, I didn't do any mistake.
Baba, nimekuwa na wewe miaka yote hii sijakukosea,
You never made a celebration for me.
hujafanya sherehe yoyote kwangu mimi, lakini huyu mtu wako ametoka huko na makahaba kuja unamfanyia sherehe.
And you're making for this evil person. How come?
Hebu inakuwaje hapa?
Remember,
Kumbuka,
we are not supposed to judge.
hatutakiwi kuhukumu.
The Bible says, judge not and you shall not be judged.
Biblia inasema msihukumu ili msije mkahukumiwa.
Condemn not and you shall not be condemned.
Msihukumu ili msije mkahukumiwa.
Are we together?
Tuko pamoja?
I'm showing you things so that you may understand.
Ninakuonyesha vitu ili uweze kuelewa.
We cannot begin this day with all these spirits in our hearts.
Hatuwezi tukaianza siku tukiwa na hizi roho za namna hiyo.
We cannot go to God in prayer with all these things in us.
Hatuwezi tukaenda kwa Mungu kuomba tukiwa na haya yote ndani ya mioyo yetu.
And Satan has used it so hard,
Na shetani anatumia hiyo sana
thinking that we are right, it's okay, God forgives.
ili tujione kwamba sisi tuko sahihi.
No.
Tafadhali, hapana.
We got to make right with our brothers.
Inabidi tutengeneze vitu sawa sawa.
May God help us.
Mungu atusaidie, Mungu akutie nguvu ili uweze kufanya vitu kwa usahihi
May God empower you to make things right with those who you messed up with.
kwa wale wote ambao umewakosea.
Please take this seriously.
Tafadhali, hebu chukua hii kwa kumaanisha.
You cannot pray if you don't know what is written about you in heaven.
Huwezi kuomba kama hujui kile ambacho kimeandikwa mbinguni kwa ajili yako.
You're just playing your time.
Wewe ni kwamba unaomba tu,
You don't know the true prayer.
hujui. Kupitia maombi,
Sanctifying yourself.
jitakase mwenyewe.
Praying not your will, but the will of God.
Usiombe mapenzi yako bali mapenzi ya Mungu.
What is written about you to come to pass on earth, exactly as it is in heaven.
Kilichoandikwa juu yako ili kije kitimie hapa duniani na iwe kama ilivyo kule mbinguni.
May God open your eyes to see what is written about you in heaven
Mungu afungue macho yako ili uweze kuona kilichoandikwa juu yako mbinguni, ili uweze kuomba.
so that you can pray. God bless you.
Mungu akubariki.
I pray you will be serious.
Ninaomba kwamba utamaanisha,
Choose to forgive.
Chagua kusamehe, halafu tembee katika upendo.
and walk in love. God bless you.
Mungu akubariki.
See you tomorrow.
Tutakuona tena kesho.